Wiki ya Mwananchi 2023, Yanga hii imeenda. Historia inaandikwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa leo Jumamosi, ambapo kuna tukio kubwa la kilele cha wiki ya Mwananchi, tukio ambalo wahusika wakuu ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Yanga. Huu ni mwendelezo wa tukio hili ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka kama sehemu ya ufunguzi rasmi wa msimu mpya kwa Young Africans, ambapo kumekuwa na matukio mengi ya burudani na michezo ambayo hufanyika. Kwa mwaka huu tukio hili limebebwa na kauli mbiu ya hii imeenda, na bila shaka utakubaliana nami kuwa ni kweli tukio hili limeenda mjini na linatarajiwa kuwa kubwa na la kihistoria ya kipekee. Gazeti la Champion Jumamosi linakuletea baadhi ya matukio ambayo yalitarajiwa na yanatarajiwa kutikisa nchi kwa kuvutia hisia kubwa za wadau mbalimbali wa michezo na hususan wananchi hapa kwenye dimba la uwanja wa Mkapa. Tukio la kwanza ni ujio wa Kaizer Chiefs. Ni kweli kwa miaka kadhaa timu za Simba na Yanga zimekuwa zikifanya matukio haya na kualika baadhi ya timu zenye majina makubwa kutoka nchi mbalimbali Afrika, lakini ujio huu wa Kaizer Chiefs ni miongoni mwa gumzo kubwa kwa sasa. Kila mmoja anafahamu ukubwa wa jina ambalo Kaizer Chiefs unao. Hii ni miongoni mwa timu ambazo zina nguvu kubwa ya kiuchumi na ushawishi nchini Afrika ya Kusini na barani Afrika kwa ujumla. Na ni kweli kwa sasa bado wanapambana kutaka kurejea kwenye makali yao baada ya kuwa kwenye panda shuka katika misimu ya hivi karibuni. Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kubeza ukubwa na rekodi walizonazo. Bila shaka kutokana na uzoefu ambao Kaizer Chiefs wamekuwa nao katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, wanatarajiwa kuwa kipimo sahihi kwa Yanga ambao msimu ujao wataiwakilisha nchi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukio la pili ambalo linasubiriwa ama linatarajiwa kushika hatamu ni kuhusiana na utambulisho wa mastaa wapya. Mpaka makala hii wakati inaandaliwa siku ya jana, tayari Yanga kuelekea dirisha hili kubwa la usajili walikuwa wamekamilisha usajili wa mastaa 7 wapya ambao ni Jonas Gerard Mkude, Skudu Maklana Makudubela, Maxi Mpiana Nzengeli, Zuzu Pacome pamoja na Gifti Fredi, bila kumsahau Yao Kouassi Attohoula pamoja na Nixon Kibabage. Mastaa hawa wanatarajiwa kutambulishwa rasmi mbele ya maelfu ya wananchi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo moja kwa moja watajiunga na wenzao kupambania uzi wa Yanga kwa msimu mpya wa 23-24. Tukio la utambulisho wa wachezaji huwa ni tukio ambalo huzua shangwe kubwa katika matamasha ya timu kutokana na ufundi ambao huonyeshwa na washereheshaji katika kuwapamba nyota wao wapya. Tukio la tatu ni kuhusiana na boli la Gamondi likoje. Yanga inauendea msimu wa 23-24 ikiwa ni timu mpya na tofauti kabisa na ile ya msimu uliopita kutokana na kukusanya sura nyingi mpya hususan kwenye benchi lao la ufundi wakiongozwa na kocha wa Argentina Miguel Angel Gamondi. Yanga ya msimu uliopita chini ya Mtunisia Nasreddine Nabi ilikuwa miongoni mwa timu tishio zaidi Afrika, ikicheza soka safi na la kuvutia kiasi cha kukusanya makombe yote ya ndani na kumaliza washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na mambo mengi yatakayosalia kuwa gumzo kubwa mara baada ya kumalizika tukio hili la wananchi, bila shaka hoja kubwa ya wachambuzi mitandaoni itatoka kwenye swali, mmeonaje falsafa za boli la Gamondi? Tukio la tatu la nne ambalo linasubiriwa kwa ukubwa kabisa ni kuhusiana na je, kuna thank you ya Mayele au mkataba mpya? Kama kuna jambo ambalo linawaumiza vichwa mashabiki wa Yanga ni taarifa za mitandaoni kuwa mara baada ya pigo la kuondoka kwa sehemu kubwa ya wakuu wao wa benchi la ufundi waliokuwepo msimu uliopita, striker wao kipenzi Fiston Kalala Pele Mayele naye anatajwa kuipiga chini na kujiunga na matajiri wa nchini Misri Pyramid FC. Linalosemwa lipo na kama halipo basi linakuja, ndivyo Waswahili waliwahi kusema. Licha ya kwamba uongozi wa Young Africans haujathibitisha Lakini vyanzo vya ndani vimethibitisha ni kweli. Swali ni je, kuna ukweli au ni propaganda ya kusherehesha umma wa Yanga kuwa anaondoka, kumbe bado yupo na atatangazwa siku ya leo? Hivyo ni wazi wananchi wanaenda kwa Mkapa wakiwaza kuna thank you ya Mayele au mkataba mpya. Tukio la mwisho kabisa ni kuhusiana na ugomvi wa ndugu wawili Skudu Mahlana Makudubela pamoja na Ranga Pina Chivaviro. Pale kwa Mkapa, ukiachana na vurugu zote zitakazotokea na kuwateka watu leo, inasubiriwa show nzito ya ndugu wawili ambao msimu uliopita walikuwa kila na kucheka pamoja ndani ya kikosi cha Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, lakini sasa ni wapinzani, mmoja akiwa Yanga na mwingine akijiunga na Kaizer Chiefs. Hapa nawazungumzia Skudu Makudubela Mahlanga na Ranga China Chivaviro wa Kaizer Chiefs. Ranga yeye amejiunga na Kaizer Chiefs akitokea Marumo Gallants, huku Skudu Makudubela akijiunga na Kaizer Chiefs akijiunga na Yanga kutokea Marumo Gallants.